Mimi ninayo mengi ya kuzungumza. Hapa nilipo ni mtoto wa nabii. Hilo kwanza ni la kushukuriwa.
Amen.
Asante madhabahu ya Nabii Jackson kwa kuwa imenitoa huko iliko nikotoa. Sina la kusema, lakini Mungu atukuzwe kwa hili.
Amen.
Nilikuja siku moja hapa, nilikuwa na rafiki yangu Victor. Wakati tunaandaa safari ya kwenda Mto wa Mbu, Victor alikuwa na mke wake. Akatusifia kuhusu habari ya madhabahu ya mke wa Victor ambaye ni shemeji yangu.
Nani anawasifia? Aha.
Rohoni kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinanena, lakini sikuamini sana kwamba ninaweza kupokea ambayo Mungu ameniandalia katika madhabahu hii. Tuko pale nyumbani, Victor akaniambia twende tukamuone huyo mtumishi.
Aha.
Nikamwambia haina neno. Basi tukajiandaa pale, tukafika hapa. Tulipofika tulikutana na mtumishi mmoja aitwa Finland. Tukamwambia sisi tunamsubiri mtumishi, tuna shida ya kuonana naye. Akatuambia leo hamwezi kuonana naye kwa sababu leo ameenda Mererani. Roho zilivunjika kiukweli.
Ehe.
Sikuwa na amani.
Tena.
Nikamwambia Victor, sasa tunaendaje hiyo safari? Nani Finland akatuambia, lakini kwa kuwa mmekanyaga ardhi ya kanisa hili ambayo ndio madhabahu ya mtumishi Jackson ilipo, jueni kwamba tayari mmeshaanza kupokea.
Aha.
Mimi moyoni nikasema amina. Basi tukatoka hapa tukarudi nyumbani, tukajiandaa tukaenda safari. Wakati tumefika kule asubuhi tukalala. Asubuhi inafika, nikapokea simu ya meneja wangu huko nakofanya kazi. Pokea simu, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia kiongozi, niko Mto wa Mbu, kwa hiyo siwezi kufika ofisini leo. Nilikutafuta jana usiku lakini haukupokea simu yangu ili nikupe taarifa kwamba mimi nasafiri.
Aha.
Na asubuhi pia nimekupigia simu haukupokea. Akasema, akaniambia nimeona miss call yako ndio maana nimekupigia. Nikamwambia kwa hiyo hapa niko safarini. Sasa nilichokizungumza kiukweli kilikuwa ni uongo kwa sababu tulishasafiri ile jana usiku.
Aha. Aha.
Lakini ile asubuhi nikamwambia niko safarini naenda. Akaniambia nakuhitaji kwenye kikao. Lakini muda huo niko Mto wa Mbu.
Nini kimetokea?
Akaniambia kuanzia leo huna kazi.
Aha.
Uje uchukue kila kilicho chako ofisini uondoke. Rohoni kuna kitu kikaniambia mwambie sawa.
Aha.
Nami nikamwambia sawa, haina shida.
Aha.
Ndugu yangu akaniambia kwa nini umekubali? Kwa nini hujaomba msamaha? Nikamwambia Victor, kuna kitu ndani yangu kimeniambia nikubali.
Kuna kitu Aha.
Kimeniambia nikubali. Basi tukakaa pale. Sasa kitu ambacho tulikuwa tunaenda kufanya, kulikuwa na access moja ambayo inatakiwa tuwe nayo kwenye mashine zetu ili tufanye hiyo kazi. Cha ajabu tumekuta ile access haipo.
Aha.
Haipo kabisa. Kwa hiyo hata ile safari ya kwenda kule ikawa ni bure. Ikabidi sasa tuandae safari ya kufanyaje? Ya kurudi. Kuna meneja ambaye yuko maeneo ya kule ambaye alikuwa ni admini wangu huku. Nikampigia simu, akaniambia natoka huku Karatu na kuja Mto wa Mbu, nisubirini hapo. Tukamsubiri, alivyokuja akatupa lift tukarudi Arusha. Niliporudi Arusha nikasema inawezekana Finland alivyotuambia kwamba tumekanyaga ile ardhi, haya ndio yanatokea. Kwa sababu nilishayaomba muda mrefu kupata uhuru, kwa sababu nilikuwa kila nikiingia ofisini kwetu pale sina amani.
Aha.
Nilikuwa najawa na hofu ambayo sijapata kuona.
Aha.
Basi tulivyorudi mimi nikamwambia Victor mimi naenda zangu nyumbani. Begi langu kufika stendi ya Kilombero, Victor akanipigia simu akaniambia lakini tuliambiwa Ijumaa kuna ibada. Oh, nikakumbuka nikamwambia oh Yesu asante. Nikageuza nikashuka kwenye gari ya kwenda kule Usa ambapo nilikuwa napandisha kwenda nyumbani, nikaingia kwenye gari ya kurudi Mrombo. Nikarudi Mrombo, nikalala Mrombo kwa ndugu yangu. Baada ya hapo ndio tukafanikiwa tukafika siku ya Ijumaa hapa. Nilipofika hapa nilikutana na mtumishi wa Mungu, nabii. Akayaongea maisha yangu jinsi yalivyo. Tangu nikiwa mdogo nilitamani kuwa mchungaji. Ndio kazi yangu niliyomwomba Mungu. Asante kwa kuwa Mungu amenipatia. Asante kwa kuwa Mungu ametenda. Madhabahu hii nitaishuhudia siku zote za maisha yangu. Nami nimekuwa mtoto wa nabii. Nimekuwa mtoto wa madhabahu hii. Nitaitumikia kuanzia leo mpaka siku Mungu atakayoniita.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi hata utani wewe. Hii ndio kazi niliyoitwa na Mungu.
Amina.
Niwarudishe watu kwenye maisha yao.
Hallelujah.
Sio mimi, ni Mungu mwenyewe.
Amina.
Amen.
Amina.
Na sasa anaandaliwa kuwa mtumishi wa Mungu.
Amina.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri.
Hallelujah. Oh.
Victor yuko wapi? Victor yuko wapi? Na yeye anafanana fanana na wachungaji. Unaonaje jamaa wako anaenda kuwa mchungaji?
Kiukweli mimi napenda.
Unapenda?
Nafurahi sana. Nafurahi sana kwa sababu kupitia madhabahu ni ipo siku nitakuja
Ipo siku. Pigia Yesu makofi. Amen. Ni marafiki wa aina fulani ambayo nabarikiwa sana napowaona wote wawili. Ni vyombo vilivyoendana. Kwa kweli mnanibariki. Na kwa sababu nabii anawapenda, hamtakuwa watu wa kawaida. Haleluya. Ni marafiki. Msaidie huyo dada wewe. Peleke madhabahuni. Angalia watu wawili. Manager anakuambia kitu, ingekuwa ni mtu mwingine angepanic, lakini kwa sababu kuna wito akasikia na hajakutana na mimi, lakini alipokutana na mimi Mungu akasema naye kuhusu maisha yake kila kitu. Na leo yuko tayari kuanza safari ya imani. Nitawatrain na mtamtumikia Mungu. Sema amen. Amina. Mungu awabariki sana. Victor naye tutamsikia siku moja. Hujamaliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni rafiki yangu kama alivyosema mtumishi. Ninaomba kila itwapo leo, kama mimi nitabaki kuwa mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu hii, basi yeye awe nyuma yangu akafanye makuu kwa ajili ya kanisa hili. Namuomba Mungu sana ili neema yake aliyoipanga ikafunuliwe kwenye madhabahu hii.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Mungu akubariki sana.
Amina.
Tuko pamoja. Karibu kwenye kambi ya watu wanaopigania wengine.
Amina. Lakini naye mke wangu hapa.
Tumshangilie Bwana Yesu. Mke wako yuko wapi? Mama mchungaji.
Naye mke wangu.
Ili swala linagusa sana roho za watu. Nasikia upako usiokuwa wa kawaida.
Asante Yesu.
Sema Yesu niguse.
Asante Yesu.
Mama, hongera. Aha.
Baada ya kufika kwenye madhabahu hii, siku ya pili mtumishi alimuona mke wangu. Wakati natoka nyumbani nilipiga magoti nikasema, "Ee Mungu, mke wangu hayuko hapa, ila naomba nifungamanishe naye ili mtumishi atakaponiangalia akaone maisha ya mke wangu."
Aha.
Nilivyokuja wakati nimekaa hapo, nilivyosimama tu, mtumishi aliona maisha ya mke wangu moja kwa moja.
Aha.
Huyu mwanamke aliumwa tangu mwezi wa 5. Nikahangaika naye sana. Wakati niko Arusha nikapigiwa simu na mamangu saa 9 za usiku kwamba mke wako anaumwa sana. Nikamwambia basi jiandaeni umpeleke hospitalini.
Aha.
Basi mama akaniambia ndio kazi tunayofanya sasa hivi ili tupate usafiri twende hospitalini. Lakini baada ya muda nikampigia mama, vipi kinachoendelea?
Ndio.
Akaniambia huyu mtu sio kupeleka hospitalini. Pale nilipo nikasema inawezekana ameshafariki. Kwa sababu kama mtu hafai kupeleka hospitalini maana yake atakuwa hayupo tena.
Aha. Aha.
Lakini kuna kitu kikaniambia hapana, bado yupo. Nikatoka nyumbani, nilikuwa naishi Kisongo, nikakimbia stendi, nikasafiri nikaenda nyumbani.
Ndio.
Nilipofika nikamkuta amelala, nikazungumza naye, akaniambia naendelea vizuri.
Aha.
Nikamwambia ilikuwaje mpaka hujapelekwa hospitalini? Akaniambia asubuhi hali ilikuwa ni mbaya sana. Kuna mamangu mdogo ni nesi, alifika pale akampima pressure. Aliikuta pressure iko 0 ya chini.
Yaani iko chini.
Iko chini 0, ya juu iko 40.
Aha.
Akasema huyu mkimpakiza kwenye gari hawezi kufika hospitalini. Basi tukaendelea kukaa pale. Siku ya tatu yake hali ikawa mbaya zaidi, ikabidi nimchukue nimpeleke hospitalini.
Nini kimetokea?
Alikuwa na ujauzito kumbe huko nje ya kizazi.
Aha.
Alafu mrija mmoja ukawa umepasuka ukawa unamwaga damu kwenye utumbo.
Aha.
Basi daktari alipoona haraka ikawa ni issue, ni kesi ya haraka, ikabidi apelekwe theater.
Ndio.
Akafanywa operation.
Baada ya kufanyiwa operation akarudishwa. Alivyorudi alikuwa hana sura ya kwake. Nikamuuliza daktari, kwa nini yuko hivi? Akaniambia tulimlisha maji mengi kwa sababu alikuwa na damu 4, kitu ambacho hawezi kufanyiwa operation. Lakini kwa kesi aliyokuwa nayo imebidi tumfanyie operation ili tumlishe maji mengi ili mwili ujue kwamba kuna damu ili tufanye operation. Alikuwa amevimba, alikuwa ni mnene. Sioni mtu mnene hapa ambaye anafikia. Ni mwezi wa 5 uliopita. Baada ya hapo akapata nafuu, tukaondoka tukarudi nyumbani, lakini hali yake haikuwahi kuwa nzuri kabisa. Akaanza kubadilika na sura. Sura yake ikaanza kubadilika, yaani kana kwamba ni mtu ambaye hayupo kabisa hapa duniani.
Ndio.
Kila nikimwangalia namuona kama hayupo, lakini baada ya kufika kwenye madhabahu hii, mtumishi alipomuona, nilifanya mpango na akafika hapa siku ile ambayo mtumishi alihitaji. Alipofika akakutana na mtumishi, amepona, ndiye huyo hapa.
Ndio huyo.
Asante Yesu.
Kwani tuseme tu ule ukweli. Kwani sasa hivi ukimuona naye unasema aje? So, wewe unavyomuona. Si wanaendana? Hata mimi ngoja tuliseme ukweli. Hata mimi mara ya kwanza nilipomuona nilifikiri ni mtu na mama yake. Kumbe shetani bana amefanya yake. Amepona. Mama, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu kabisa.
Kabisa. Na uteseki tena?
Siteseki, nalala napata usingizi mpaka namshukuru Mungu.
Mpaka asubuhi.
Na nilikuwa siwezi kufanya kazi yoyote hata kuosha vyombo, lakini sasa hivi
Ulikatazwa hospitalini kufanya kazi?
Sasa hivi naosha vyombo na deki nafua, yani alafu sichoki tu.
Alafu uchoki. Mimi si nimekuambia hutachoka tena. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Mshike madhabahu, mshukuru Mungu. Asante sana.